Ndugu msikilizaji, mtazamaji wa Congo Ni Kwetu, nataka tu niwaambie kwamba waibaji wa kura, wale waombaji wa kura namaanisha, ambao wako tayari kutuomba kura zao, lakini kutufanyia ambavyo sisi tunawaomba inakuwa ni vigumu. Namaanisha wabunge wa Kongo, wadepite. Madepite sasa hivi ni wakati wa kuwasubiria sasa, wanataka kuja kwenye vijiji vyao. Kuna wengine wamekaa karibia miaka yote Kinshasa, hawafiki huku kuangalia matatizo ya watu, lakini wanaaminia kwamba kupitia kuiba kura na kuonga hela watapita. Lakini msimu ambao tupo sasa hivi ni msimu wa kuchagua mtu unayetaka, mtu unayeona kwamba huyu atanifanyia kesho kitu fulani, au atatufanyia kitu hapa kwetu kitu fulani kesho au baadaye. Ni kusema kwamba tusiwe tu tunachagua chagua watu kiholela holela. Tusiwe tu tunachagua watu, huyu anakuja, unamuona tu kwenye visage na unaona huyu anafaa. Hapana, muangalie mtu kuona kwamba huyu je, akichaguliwa atatusaidia? Je, huyu akichaguliwa atatusaidia? Ni swali muhimu. Lakini kwetu mfano Ubembeni kule Fizi, watu wako wanachagua tu, wanaangalia mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, ule alikuja hapa, alikuwa anakaa hapa karibu yetu kabisa, ule ametoka kwenye kijiji chetu kabisa, ule namchagua. Hayo mambo malizana nayo. Kuchagua kwanza, unaanza kuangalia mtu anatoka chama gani. Usio unaangalia tu visage, unaangalia yule namfahamu, angalia anatoka chama gani. Je, hichi chama ni muhimu kwa nchi? Kimefanyia nchi nini? Au kitafanyia nchi kitu gani? Ukiwa unaangalia visage ya mtu na unasema eti kwamba huyu ndo anachagua, umepotea. Tatizo ambayo tulionayo sasa hivi ni hii ambayo iliyopita hapa, ndo problem ambayo tuko nayo. Shida kubwa sana kwamba tumechagua wadepite wabunge, na maanisha wadepite ambao hawatufanyie chochote. Nchi ilikuwa kidogo iende, lakini wako kimya tu. Naleta mfano kwa wadepite ba Ambatobe wa nani wenye wako kwenye nani wanafanya nini? Utawaona hata siku moja kunatoka hata video anatetea kwao Fizi. Hamna. Fizi sasa hivi kuna ile wanasemaga nini? Wanajeshi wameweka makaa kila nafasi kuna kaa. Ukitoka kutoka upande huku nani, kutoka kule Mamboko unaenda sijui wapi, au unatoka upande za Uvira uende Ubembeni, mfano tu, uone hela ambazo utakazolipa. Ukifika ule upande wa unaanza kukaribia Fizi kule, unaanza kutozwa hela. Unaanza kutozwa hela. Unaona? Ukifika hapa wanajeshi wanakuomba hela. Ukifika hapa wanajeshi wanakuomba. Hakukosi hata kaa 10 ambazo wanajeshi wako tu manjiani wanazuia mtu wawape hela. Usipoleta hela shida. Ni lazima uweke. Hivyo hao wadepite waombaji wa makura hawaoni. Kisha huu wakati sasa ndo wanakuja, tulifanya vibaya, mtusamee. Mtusamee ya nini? Baambatobe wanaenda kule wanakaa wote pamoja, eti ndo wanaanza kusema sasa eti walikata nani vibaya, territoire yetu imekatwa nini. Yaani banal. Na maanisha ile wakati ya huyu Mnyarwanda Ruberwa alipopewa nani waziri wa nani wa ardhi wa nini wa kutenganisha na kupana mipaka, wa mipaka, decentralisation, ministre de decentralisation. Alikata we kuanzia Minembwe mpaka kushuka huko chini, utamfanya nini? Yaani Rwanda inaingia kama mara 4 sijui hivi kwenye territoire yenye alikata, eti hii territoire de Minembwe. Baambatobe wa kina nani, wabunge ni wengi, sio mpaka niseme kila mtu.
Baada ya Rais Tshisekedi kuamua kwamba hii ambayo imefanyika hapa ni ujinga fulani, wewe kwanza hii nani wazifa sitaki mtu aisimamie, hii itasimamiwa na rais mwenyewe. Akaiondoa nani Azarias Ruberwa akabaki normalement député. Na anakuwa tu ni normal député, hakuna chochote kingine. Sasa wa ndugu zangu ambao wananisikia Kiswahili na yote anayenisikia Mkongomani, point de vue yangu ni kwamba tuchague watu ambao wanafaha, tusiangalie visage, tusiangalie masura. Ukiona sura tu, si mtu anaweza akoja akajipaka mafuta vizuri, akapiga koti kama mimi hapa, akajipendezesha na vifarasa vingi, akasema huyu anafaa. Hamna, hamna, achane na hivyo. Kwanza hao wa vifarasa vifarasa ndo wanakuja kuchanganya sana. Ukifika kwenye meza yake unakuja kuripoti nani problem, anaanza no mais ça ne peut pas, no no no. Shida. Kiswahili anajua, Kibembe anajua. Ni shida. Chagueni watu ambao wanafaa, sio waombaji kura. Wakienda miaka 10 baadaye ndo wanarudi sasa. Miaka 5 baadaye ndo wanarudi sasa, ndo wanakumbuka kama kuna watu. Ni mambo ya hatari. Angalia. Ngoja niwaoneshe waombaji kura, na wakija wanaluwe watu wa kuwachezea. Ngoja niwawekee hapa. Wakija wanaonga watu hela, wawachezee, wawafanyie nini, vitu kama hivyo. Huyo hapo ni Nehemia ambaye anaona ubunge wake huko kwenye mashakani kwa mambo yeye na Kabila waliofanya. Nao unaona watu wamenunuliwa na hela, mama anacheza hivyo kabisa vizuri sana. Unaona? Muulize huyu mama, muulize tu huyu mama hivi, sawa, hamna shida, huo umchague Nehemia, umwimbie, lakini alikufanyia nini? Au nyinyi watu wa huku kwenu kwa kijiji chenu hapa aliwafanyia nini? Hamna. Hakuna chochote alichofanya. Unaona? Hivi mtu akiambiwa utamkumbuka Nehemia kwa kitu gani Mbembe? Atakwambia nitamkumbuka kwa mauaji ya watu, ubakaji wa wanawake, ukosaji wa maji, ukosaji wa elektrisite, matatizo ya masomo, hakuna kusoma vizuri. Unaona? Ndo mambo ya kumkumbukia Nehemia. Kwa sababu probleme ni kwamba unaona baadaye tuko na shida kubwa sana. Kwa sababu ujue Kabila huyu Kanambe ndo namaanisha, sio Kabila, Kanambe amekaa madarakani miaka 18. Unaona hii generation ambayo ilizaliwa 1900, tuseme ma 2000, 2000, 2000, 2000 au ya ma 2000, kuanzia 2000. Hiyo generation ambayo ilizaliwa kuanzia 2000 kupanda mpaka kufikia 2018, tuseme 2018, hiyo generation yote imeharibika. Hawakupata shule nzuri, hawakusoma vizuri, hakuna kitu walichofundishwa, ilikuwa ni vita, matatizo. Sasa ni kuomba Mungu tu kwamba hiyo generation baadaye ifanye vizuri. Unaona? Kwa sababu aliharibu generation ya Wakongomani. Miaka 18 madarakani, anaua, anaiba, nchi imekuwa pie, makoro banal ambazo zimeundwa, makoro za ajabu ajabu ambazo huyu mfano Nehemia aliyoenda kusaini kule Rwanda. Yaani mambo ya ajabu tu. Subiri ni kuwekee. Huyu ni Nehemia, huyo anaongea.
Njingwelela tange makobola mpaka hano imolela bantu, imolela bamaseto, babaneto, imolela batu bana bamoyo masomo. Twaungwelela sana, twatekelela sana, natuende itekelela, lakini mano matwabo ungwa anu inoshi mambolangesha nibo bene bene twaluluba.
Sasa unasikia hiyo mambo ya Nehemia yenye anaongea hapo. Anasema kwamba walikosea, na kama walikosea wasamehewe. Wewe mtu anakosea miaka 18, msamaha unakuweko, lakini msamaha wa mauaji huu ni kitu kingine kwenye siasa. Unaona? Kwa nini uwe wa ndugu zako? Why? Tumekufa mamilioni. Wakongomani tumekufa mamilioni. Afu sasa hivi ndo nakuja eti twaloluba. Eti tulifanya makosa. Hayo makosa wewe nenda na familia yako mwende mkaombe msamaha kwa Mungu. Sisi Wakongomani kama tutakusamea sawa, tutakusamea, lakini de revenir en politique encore, hiyo utusamee. Utusamee kabisa. Na msizani kwamba anakuja huyu kuja kuomba msamaha, msamee ule wa kweli kweli. Anakuja kuomba kura, si election si ni mwaka unaokuja. Unaona? Anakuja kusafishia Kabila njia ya kupita, lakini mimi nawaambieni mkimwachia huyu chance tuna shida nyingine tena. Tena tunarudi kwenye zile problem za kuitwa na Wanyarwanda eti wa Kongo ni wajinga. Tunarudi kwa ile sense ya kuambiwa na Laurent Desire Kabila anasema eti Wabembe ni wajinga, hawana akili. No, hatutaendelea huko tena. Unaona? Muwe hange, muwe makini na madepite ambao wanakuja huko. Muwe makini. Chagueni watu ambao wanafaa. Unaona hao wote wa maire de ville, hao wote wa nani, wa achaneni na hao, muwaache. Nyinyi chagueni watu ambao wanafaa. Acheni hawa watu wote ambao wako sasa hivi madepite. Msichague hata mmoja. Mkichagua mmoja tu kuna shida. Chagueni watu wapya ambao wana malengo ya kutetea Wabembe, Wavira, watu wote. Unaona? Kwa sababu gani? Huyu mere wa Baraka tunajua kama iko pro Kabila. Na wao ndo na wakina Nehemia ndo walimweka pale. Kwa hiyo hakuna jinsi ya yeye kutokufanya kuweka njia vizuri ili masia wake yapite. Ni lazima iwe hivyo. Sasa wakati tutachagua watu wazuri, na huyu maire de ville akipata hiyo chance yake ya ovyo ovyo kwamba eti tena ameendelea kuwa maire de ville, wale wa député ambao tumewachagua ndo wataenda kumsema kule, ule maire de ville wa pale, alifanyaga hichi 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 hichi, alifanyia watu wetu hivi hivi hivi, alikuwa anaingiza Wanyarwanda hapa hivi hivi hivi, kila saa vikao eti tukubali kuishi na Wanyarwanda, wataenda kumsema kule. Na rais atu, kumbe ndio hivyo, watampatua tu, wanamuondoa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue watu gani tunawachagua. Nehemia baada ya miaka 18 ndo anarudilia, anakuja kwamba tulifanya makosa. Makosa gani? Makosa miaka 18 unafanya makosa. Sikia nikwambie. Role yani kazi ya Nehemia ilikuwa nini? Alikuwa mkuu wa serikali, yani tuseme ya mkuu wa serikali ya Kabila. Yani hakuna mikataba yoyote iliyompita pa nyuma, yote aliyajua, yote mikataba yote anajua. Sasa sikia, inasema hivi mkifaransa, nitawaambia mkiswahili. Son rôle de celui du chef de cabinet qui s'attache à l'organisation, le directeur de cabinet organise le travail des autres membres du cabinet, chef de cabinet, conseiller chargé de mission. Naona? Yaani kazi zote ni kama hivi rais anamwambia bwana, mimi nataka nifikie kwenye pointi fulani. Kisha yeye anakaa chini na memba wake na watu wake wa mambre wote. Wanakaa, amea bwana, president anapenda hiki na hiki na hiki. Sasa Wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, kwa sababu tuclôturer na tufikie kwa hiyo point. Unaona? Hayo ndo mambo ambayo alikuwa anafanya, na accord zote ambazo ziliwekwa alikuwa ni lazima ajue. Azikuwa anampita hapa, zilikuwa anampita hapa, anaona, anatoa accès, hiyo accord inaenda kusainiwa. Sasa miaka 18 ndo unakuja kujikumbusha eti tulikosea. Wewe acha ujinga. Sasa ngoja niwaambie, niwape mfano wa accord hata moja tu, kwa sababu mambo ni mengi, accord ni nyingi ambazo walisaini. Niwape mfano wa, na niko na épreuve hapa, sitasema mimi. Mfano wa accord moja ambao walisaini wakina Nehemia. Ngoja nikwambie, huyu nitawapatia hapa, nitawaonyesheni hapa ni professeur ambaye anaitwa Professeur Kalili. Huyo alivaincu mwile politiki ya Mobutu, ya Mzee Kabila, ya huyu Kanambe Nyarwanda huyu mwenye alitoka. Kisha na ya Tshisekedi ambayo anaona sasa hivi, akaona acha niseme ukweli. Unaona wa mambo ambayo yalivyokuwa. Sasa wengi hawajui Wakongomani. Unaona? Na anasema maaccord iko wazi na iliandikwa kabisa.
Pour le même problème d'insécurité. On a repris accord il y a 2012, mai 2012, le 5 et le 15 août, sur l'accord avec les services de sécurité civile et militaire rwandaises pour surveiller nos 9 frontières et pour surveiller l'intérieur du pays en circulant comme elles veulent.
Unasikia? Najua unasikia gisa anayosema? Mkataba mmoja, anasema mkataba mmoja ulisema kwamba uliruhusu jeshi la Rwanda, polisi ya Rwanda, au wanasema jeshi la usalama wa taifa la Rwanda kuja Kongo kulinda zile wanaita nini? Frontiere. Zile frontiere zetu neuf frontiere ambazo tuko nazo, waje, yani Wanyarwanda wakae, waje wakuje kulinda zile frontiere, alafu walinde na ndani ya nchi na watembee wanavyotaka bila mtu kuwafanya chochote. Mkataba huo wanani walisaini hii mkataba 2012, yani 2012, si wakina Nehemia au wakina Kabila? Mnataka nini? Alafu anakuja eti tulikosea miaka 18 ulikosea. Pumbavu, mwizi. Ni mambo ya ujinga ambayo sisi tuna. Huyu alikuwa wakuachiwa mwenyewe tu, akakae mwenyewe pale tu. Lakini watu hawaelewi nini kinachopita ndani ya nchi. Wanaona gisi nchi inayoharibika, wengine wako eselembanos raha tu, hey, huku hey, wanaenda hey. Kuwa makini, fuatilia mambo yanavyoenda. Tutaongea mengi, mpaka makoo zitavimba, zinapasuka, watu hawaelewi. Mnataka tuingie ile époque ya Wanyarwanda wanatuingilia, kutupiga, kutuua, alafu wanatuambia eti tena hatuna akili. Mzee Laurent Desire Kabila anaingia ye kupata tu rais, anasema Wabembe hawana akili. Ndo hizo zote ni kwa sababu ya hii disorder ambazo naona hapa za kumpokea Nehemia kama rais wa Wabembe. Huu ni ujinga kabisa. Wale ambao walienda kumpokea wajitafakari vizuri, je, hivi tumefanya kitu cha muhimu? Asante sana. Mungu atusaidie, Mungu atuokoe. Hakuna lolote, Mungu tu. Mungu wangu.